Alright, mpenzi mtazamaji wa Chrispower TV, sauti hewani ni Chuma Junior, Chuma JR. Yule yule kiongozi wako ambaye anakusababishia mahakama hii ya mahusiano ambayo tunachanganua na kutatua mahusiano, changamoto zote ambazo zinatokea kwenye mahusiano yenu au ndoa kiujumla. Mimi ninakusalimu popote pale ulipo ambapo unatufuatilia. Hii ni Chrispower TV na hii ni Love Court. Kama unatufuatilia kupitia YouTube, basi ninakusii usitufuatilie kinyemela. Tusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili tunapopandisha kipindi hiki uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ninakusalimia tena wewe ambaye unasubiria uolewe ili ukatulie, na sisi tunasubiria utulie ndipo tukuoe. Hii vita haijawahi kuwa ndogo. Mada mezani ni kwamba tunazungumzia siku ya leo baraka ndani ya ndoa. Kama kawaida, Daktari Robert Mbelwa yupo hapa, atatuambia kwa nini tuoe na baada ya kuoa tunapata baraka gani. Atatuelezea siku ya leo. This is Chuma Junior, Chuma JR, and this is Love Court. This one, Daktari Robert Mbelwa yupo hapa. Daktari, karibu sana.
Nashukuru sana.
Mimi ninafurahia hii mada ya leo kidogo kwa sababu kuna baadhi ya watazamaji ambao wanatufuatilia wamenipa swali, wamenituma. Ila kabla sijakupeleka kwenye hilo swali, naomba tuambie umuhimu wa kuwa na ndoa upo wapi?
Okay. Cha kwanza tuelewe ya kwamba ndoa ni taasisi ambayo imetengenezwa na Mungu. Ndoa haikutengenezwa na mwanadamu. Na sababu kubwa kwa nini Mungu ametengeneza ndoa ni kwa ajili ya faida. Anasema kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, si vizuri mwanamume awe peke yake, nitamtengenezea msaidizi wa kufanana naye.
Msaidie.
Pigia mstari neno si vizuri.
Si vizuri.
Alafu Mhubiri 4:9 anasema heri wawili kuliko mmoja. Anazungumzia heri au bora wawili kuliko mmoja. Kwa hiyo ndoa faida kubwa, kuna mambo bora, kuna mambo mazuri ambayo huwezi ukayapata ukiwa binafsi mpaka umeingia kwenye ndoa.
Ndo.
Methali 18:22, apataye mke apata kitu chema, naye apata kibali mbele za Bwana.
Kibali.
Huwezi ukapata kibali mbele za Bwana bila kuoa. Kuna aina ya vibali ambavyo huja tu pale ambapo unakuwa umeoa. Nataka nitoe mfano mmoja tu ambao unajulikana sana. Hakuna mahali popote pale duniani mtu anaweza kawa rais pasipokuwa na mke.
Hivi
Tumeona marais ambao walikuwa wameachana na wake zao, walipokuja kugombea urais wakaupata, ilibidi wale wake zao warejeshwe.
warudi.
Kwa hiyo kuna faida nyingi sana za kuoa kuliko kutokuoa.
Sasa daktari, umetupa mistari miwili ambayo inatoka ndani ya Biblia, sijapingana nayo. Lakini Mtume Paulo anatuambia kama hujaoa ni heri usioe. Kuna mstari anasema usioe ili usifungane na kazi ya Mungu. Mfano mzuri ni yeye mwenyewe hakuoa na alipiga kazi ya kutosha. Nadhani katika swala la kibali, kibali kipi ambacho unahisi Mtume Paulo alikikosa?
Kuna aina tatu ya watu ambao Mungu amewaleta hapa duniani. Kuna aina ya kwanza ambayo Mungu amewaita kwa ajili ya kuwapatia kazi ambayo kazi ni ya kipekee. Kazi hiyo haihitaji huyu mtu awe na pumziko. Ni kazi ya kujitoa muhanga.
Kwa mfano Yesu Kristo alikuja kama Mwokozi, alikuja ili afe na kifo chake kiwe cha mapema sana. Kwa hiyo mtu kama Yesu angeoa, angeacha mjane katika umri mdogo na angeacha watoto wanateseka katika umri mdogo. Kwa hiyo aina ya watu kama Yesu hawataki kuoa kwa sababu wao wamekuja kama dhabihu, wamekuja kama mhanga. Aina ya pili ya aina ya watu hao ni Mtume Paulo. Mtume Paulo ni maisha yake yote ameyatumia jela, maisha yake yote ametumiwa akitafutwa. In fact, asilimia kubwa ya Biblia Mtume Paulo ameiandika akiwa jela. Kwa hiyo kuna watu ambao umeshajua wito wa Mungu wa maishani mwako kwamba mimi ni aina ya watu ambao kimaisha ni muhanga. Hao ndio Paulo alikuwa akizungumza nao kwamba umejua kwamba wewe Mungu amekuita si mtu wa kutulia. Wewe maisha yako ni muda wowote ule yanakatizwa, kinaumana.
Kinaumana muda wowote.
Watu wa aina hiyo ndio aliwaambia kwamba wasifanye nini? Wasioe.
Wasioe.
Kwa hiyo hata kwenye jamii kuna watu ambao ni wanaharakati, wamekuja kama wanaharakati kwa ajili ya kuleta mapinduzi katika jamii. Mtu aina hiyo akioa, kwa kweli ataitesa familia yake. Kwa hiyo ukijijua wewe ni mwanaharakati, muda wowote unaweza ukaondoka sababu ya mapinduzi ambayo unataka kuyaleta katika mfumo wa jamii. Wewe hufai kuoa.
Sasa daktari, hii mada ya baraka ndani ya ndoa, si ndio? Nikirejea kwenye kipindi kwenye vitabu vyako, hasa kile kitabu cha namna ya kumpata mwenza sahihi wa maisha. Nikisha kisoma vizuri kile kitabu, nikifika nikampata mwenza sahihi, naamini binafsi ninaamini kwamba nitaingia kwenye baraka za ndoa, si ndio? Lakini kuna eneo naweza nikarikoti kidogo, ulizungumzia kwa habari ya uasi uliotokea Eden, kwamba baada ya Mungu alimpa Adam kwamba huyu ni mkeo, na si kwamba
Hichi ni kitabu cha namna ya kujenga ndoa yenye furaha na ya kudumu.
ya sio furaha, kile namna ya kumpata mwenza sahihi.
Okay.
Alivyompa yule Adam yule mwanamke, Adamu akamridhia, na si kwamba yani wote tunakubaliana kwamba Hawa hakuwa yani alikuwa ni mtu sahihi kwa Adamu. Lakini je, unadhani kile kilichotokea pale Edeni kwa mwanamke ni nani alaumiwe? Kwa sababu Adamu alikula tunda alilopewa na Hawa. Unadhani hiyo inaweza ikatuambia kwamba Hawa hakuwa mtu sahihi? Na je, Adamu alipata baraka za ndoa au alipata laana ya ndoa?
Ni hivi, kuna kuwa mtu sahihi na kuna kufanya mambo sahihi. Hivi ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Ya kwamba umeoa au umeolewa na mtu sahihi haimaanishi kwamba mambo sahihi yanakwenda kutokea katika ndoa, au zile faida za ndoa au zile baraka za ndoa utakwenda kuzipata. Sasa kabla tujaingia kwenye swala hilo, nizimalize kwa haraka haraka baraka au faida za ndoa. Kwa nini Mungu alitengeneza ndoa? Sababu ya kwanza Mungu kutengeneza ndoa ni umiliki. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, na tumfanye mwanadamu kwa mfano na kwa sura yetu, mume na mke akawatengeneza, akawaambia nendeni mkatawale. Kwa hiyo ndoa imetengenezwa kwa ajili ya kutawala. Kuna mambo ambayo ukiwa kama kijana yanakutawala, ila unapokuwa na mwenza, mambo yale ambayo yalikuwa yanawatawala kabla ya kuoa kuolewa mnayatawala. Kwa mfano uasherati, uzinzi, Tamaa, upweke, na vitu kama hivyo. Kuna vitu ambavyo ukishaingia kwenye ndoa automatically vinakatika, kwa sababu sasa mko watu wangapi?
Wawili.
Wawili. Kwa hiyo faida ya kwanza ya ndoa ni kutawala. Mungu ametuleta hapa duniani tuweze kutawala kwa niaba yake. Kwa hiyo kupitia ndoa unaweza ukatawala umasikini, unaweza ukatawala magonjwa, unaweza ukatawala kushindwa, unaweza ukatawala kudumaa, unaweza ukatawala chochote kile ambacho shetani amekitoa. Mwanandoa mkisimama kwa pamoja mnakipiga chini.
Okay.
Namba mbili, ndoa imetengenezwa kwa ajili ya uzao. Mungu akawabariki, akawaambia zaeni. Moja ya baraka ya ndoa ni kuzaa.
Ni uzao.
Unapozaa unakuwa na furaha, unapozaa unakuwa na amani, unapozaa unakuwa na shangwe. Uzao unaleta furaha kubwa sana kwa wanandoa. Faida ya tatu ni procreation. Sio kuzaa tu, ni kuwa na legacy, kutengeneza kizazi na kizazi na kizazi na kizazi.
Kumbukumbu.
Hatuwezi kuwa na kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu pasipo ndoa.
Kama hakuna
Kwa hiyo faida ya tatu ya ndoa ni kizazi. Faida ya nne ya ndoa, ndoa ni jukwaa la masaidiano. Si vizuri mwanamume peke yake, nitampatia msaidizi. Ndoa ina faida ya kusaidiana kiuchumi. Wewe ulikuwa una nguvu fulani, unapooa anakuja mwanauchumi mwingine kuongeza nguvu. Biblia inasema mmoja atafukuza 1,000, wawili watafukuza 10,000. Kuna nguvu kuongezeka mara 1,000, mara 10,000, mara 10 unapooa. Unapooa nguvu zenu zinaongezeka mara 10 zaidi.
zaidi.
Kwa hiyo kama mimi nilikuwa naweza nikafukuza maadui 1,000, tukiwa wawili tunafukuza maadui 1,000. Kwa hiyo ndoa inaleta nguvu zaidi kuliko udhaifu. Ndoa inakuongeza nguvu zaidi kuliko udhaifu. Faida nyingine ya ndoa ni support. Heri wawili kuliko mmoja, maana mmoja akidondoka huyu mwingine atamuinua. Ndoa ni mahali pa support. Ule udhaifu wa mwenzako wewe unaufunika. Ule udhaifu wangu mimi huyu anafunika. Ndoa sio mahali pa kupigana sababu ya udhaifu. Ndoa ni sehemu ambayo huyu aliyeletwa amekuja kuufunika ule udhaifu ulio nao, na yeye kuna maeneo ambayo yana nguvu atakuja kuufunika udhaifu ambao wewe unao. Ukiona mtu anakwenda kutoa udhaifu wa mwenza wake, huyo ni mtoto, huyo hajakomaa kiakili, huyo hakufaa kuoa.
Hajakomaa. Okay.
Huyo bado alikuwa ni mtu ambaye anatakiwa aendelee kukua mpaka kisaikolojia awe vizuri. Vile vile ndoa ni sehemu ambayo tunatoa emotional support, sehemu ya kutoa support ya kiakili. Watu wengi wanapokuwa hawajaoa au kuolewa wanakuwa na msongo wa mawazo, wanakuwa na upweke. Kwa hiyo ndoa inaleta kifuniko. Sasa nakuja kwenye swali lako. Ndoa ina mambo mengi sana ambayo ni mazuri. Mazuri kwa nyinyi wenyewe wawili. Kwa mfano, faida nyingine ni tendo la ndoa. Sababu utamfurahia mke wa ujana wako.
Mwenza wako.
Tendo la ndoa linaleta furaha, linaleta umoja, linaleta amani, linaleta upendo.
Hivi unaweza kutusaidia kwamba kwa mtu ambaye ni madhara gani ambayo anaweza akayapata kwa mtu ambaye hajapata tendo la ndoa kwa muda mrefu?
Hiyo topic tutakuja tuinani,
Kidogo tu, kidogo tu mtazamaji apate.
ina maana yake. Naomba nisijibu leo.
Okay.
Nadhani kipindi ambacho kinafuatia kwa ruhusa yako ndio tukazungumzia tendo la ndoa.
Ya, mimi nadhani imepita hii.
Tukazungumzia.
Vijana watafurahia sana.
Ya, kwa hiyo nikasema kwamba unaweza ukaoa mtu sahihi, lakini Kuoa mtu sahihi haimaanishi kwamba huyo mtu katika ndoa anaweza akafanya mambo sahihi. Katika uhusiano wa Adam na Eva kulikuwa na shida moja ambayo wanandoa wengi, shida hii ndio shida namba moja ambayo inaharibu ndoa zao, inaitwa shida ya mawasiliano.
Okay.
Shida ya mawasiliano. Mungu aliongea na Adam kuhusiana na nini kifanyike, nini kiliwe na nini kisiliwe kwenye bustani ya Eden. Adam ndiye aliyekwenda kuongea na mkewe kuhusiana na nini kiliwe, nini kisiliwe.
Kisiliwe.
Sasa baada ya kuwasiliana na mke wake, baadaye kuna nafsi ya tatu, nyoka, ambaye nyoka alivyokuja akaanza kuwasiliana na mkewe, na katika yale mawasiliano kukawa kuna upungufu wa uelewa wa kile ambacho kiliwasilianwa kwa Eva na mumewe Adam.
Taarifa zilipungua pale.
Kwa kuwa taarifa zilipungua, yule adui wa ndoa akaweza kuimeng'enya ile ndoa, akaweza kuiharibu.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni shida ya mawasiliano, na hii ndio shida kubwa ambayo inaharibu ndoa namba moja leo. Kila ndoa inaharibiwa sio na ngono, kila ndoa inaharibiwa si na fedha, kila ndoa inaharibiwa si na tabia. Adui namba moja wa ndoa ni mawasiliano mabovu. Watu wengi hawana mawasiliano mazuri na waume zao na wake zao. Unaposhindwa kuwasiliana vizuri na mwenza wako, namba moja unampa msongo wa mawazo, namba mbili unampa uchungu, namba tatu anakuwa ni mpweke, namba nne atatafuta kuwasiliana na watu wengine. Kwa hiyo kwa kuwa kulikuwa na mawasiliano mabovu kati ya Adam na Eva, mlango ulifunguka wa mawasiliano kati ya Eva na nyoka. Na mara nyingi kunapokuwa na mawasiliano nje, lazima hiyo ndoa iharibike. Mwanamume anaposhindwa kuwasiliana vizuri na mke wake, mwanamke anaposhindwa kuwasiliana vizuri na mume wake, ama kwa kutokuelewana, ama kwa mmoja kuwa ni kunyamaza, kuwa mkimya, yani hataki kabisa mawasiliano na mume wake, ama kwa matusi, ama kwa majibu mabaya, ama kwa vyovyote vile kuharibu mawasiliano. Unamsukuma mwenza wako aanze kuwasiliana na marafiki zake, wazazi wake na watu wengine wa nje. Mara nyingi watu wa nje hawana nia njema na ndoa. Kwa hiyo unapomsukuma mwenza wako kuanza kujenga mawasiliano nje, lazima atakutana na nyoka.
Atakutana na nyoka.
Huyo nyoka anaweza kuwa ni mwanaume ambaye anajua kuongea kuliko wewe. Wewe huku umefunga kinywa, kule yeye kakifungua.
Kuna mabingwa wa kuzungumza.
Kwa hiyo unakuta mke wako anafurahia zaidi kuwa na huyo mwanaume, kuongea na huyo mwanaume. Matokeo yake alikuwa tukielezea zile shida, bwana mume wangu mimi kwa kweli sijui, simuelewi. Ni mazungumzo ya kawaida na rafiki wa nje. Yule mwanamke wa nje tayari ameshaona hapo kuna mwanya, anajua kwamba huyu ana ukame wa kimapenzi, tayari anaanza kufanya nini? Kuingiza nani kama hujakaa vizuri, umepoteza mke, kama vile nani Eva alipopotea kwa nani?
Sound wanaita ana kwa Adam.
Kwa Adamu.
Sasa daktari, kuna kwenye faida za ndoa ambazo umezizungumzia, kuna kipengele umesema kwamba faida ya uzao. Sasa kuna baadhi ya ndoa sasa hivi hazina uzao. Tuna changamoto hii, labda huoni kama wanakosa baraka, sehemu ya baraka?
Mungu ambaye alianzisha ndoa, aliyesema zaeni, huwa ana tiba ya ukosefu wa uzao. Anasema kutoka kitabu cha Kutoka 23:25, nanyi mtampigia Bwana Mungu wenu, naye atabariki maji yenu, atabariki mkate, ataondoa magonjwa.
Hakuna atakayekuwa tasa, hakuna atakayeharibu mimba. Mungu anayo tiba ya kila aina ya utasa. Na ndio maana tunasema msingi wa kwanza wa mafanikio katika ndoa ni uhusiano na Mungu. Mnapokuwa mbali na Mungu, unakuwa mbali na baraka za ndoa. Kwa nini wanandoa wengi hawana hizo baraka siku ya leo ambayo tumezungumzia? Ni kwa sababu wako mbali na nani? Na Mungu. Kwenye Biblia hakuna mwanamke aliyekuwa tasa ambaye hakuzaa. Sara alikuwa ni tasa, Sara alizaa. Sababu Sara na mume wake Abraham walikuwa ni wacha Mungu. Rebeka mke wa Isaac alikuwa ni tasa, Rebeka alizaa. Rachel mke wa Yakobo alikuwa ni tasa, Rachel alizaa.
Sawa.
Tuna mke wa nani wa Yohana Mbatizaji, yaani mama wa Yohana Mbatizaji alikuwa tasa, Elizabeth alizaa.
Elizabeth.
Kwa sababu gani? Hawa wote walikuwa ni wacha Mungu. Huwezi ukafanikiwa katika ndoa pasipokuwa na uhusiano na Mungu. Kwa hiyo kumcha Mungu ndio tiba kubwa ya ndoa.
Nzuri na Mungu. Sasa daktari, kuna kipengele kingine ulisema faida ya ndoa ni support. Support financial, support kimapungufu. Sasa nikija kwenye kipengele cha support kiuchumi. Support kiuchumi sasa hivi naona kama vijana wana abuse hiyo support ya kiuchumi kwa namna gani? Inapelekea vijana sasa hivi wanatafuta masponsa, wanatafuta mishangazi. Sasa ili hii unaiwekaje? Unaiwekaje katika namna nzuri ili ieleweke support inayotakiwa ya namna gani? Maana unakuta vijana kama sasa hivi kijana mdogo anaona nimejijenga kiuchumi, nimejitafuta, lakini bado sijajipata. Yule mama kule kashajipata, sawa, kanizidi umri, lakini si mama yangu. Sasa kijana anataka akajiweke pale. Hii changamoto imekuwa kubwa. Sema neno.
Hii ni changamoto ambayo inaletwa na huu mfumo wa kisasa wa mwingiliano na dunia. Ibilisi alikuja kuishambulia. Kwa Ibilisi mpaka leo anashambulia ndoa. Hii ni kwa sababu ndoa ndio inayojenga familia, ndoa ndio inayojenga jamii, ndoa ndio inayojenga taifa, ndoa ndio inajenga dunia nzima.
Taifa, kanisa.
Kwa hiyo Ibilisi anajua kwamba akikamata ndoa amekamata kila kitu.
Okay.
Akikamata ndoa amekamata watoto, amekamata ndoa amekamata familia, amekamata jamii, amekamata viongozi wa kesho.
Wote.
Kwa hiyo huu ni mfumo ambao sisi kama taifa au kama kanisa inabidi tuinuke. Hii ya vijana kuoa wanawake wenye pesa sio sahihi. Mungu mfumo wake mwanamume ndiye ambaye anatakiwa kulisha familia.
Familia.
Mwanamume ndiyo anayetakiwa kumsapoti mwanamke kiuchumi.
Sapoti mwanamke.
Kwa hiyo mwanamke anapokuja, yeye anakuja tu kama msaidizi.
Msaidizi.
Fedha za mwanamke ni kama tu baba, leo namna gani, mke wangu, nimelipa school fees, nimetoa fedha kwa ajili ya kujenga nyumba, mke wangu leo naona nadhani chakula kidogo, pale ndo mke anafanya nini?
Ana support.
Ana support.
Okay.
Mke wangu, nimejenga nyumba, toa fedha za nyumba, nimekosa hela ya paa, pale mke anafanya nini?
Ana support.
Ana support. Kwa hiyo mke amekuja kama msaidizi, lakini jukumu kubwa kabisa ni mwanaume. Kwa hivyo kwa mwanaume kuoa sababu ya fedha, huyo ni mwanaume wa suruali. Kisaikolojia huyo ni mwanamke. Kisaikolojia huyo ni nani? Ni mwanamke. Huyo hafai kuitwa mwanaume. Mtu yoyote yule ambaye anaoa kwa ajili ya fedha, kisaikolojia huyo ni nani?
Ni mwanamke.
Ni mwanamke. Mwanaume tuko kwenye level kama tano za jinsia. Level ya kwanza ni ya kiroho, jinsi ambavyo Mungu amekuumba. Level ya pili ni genetically, jinsi ambavyo kule kwenye genes ulivyo. Level ya tatu ni muonekano.
Yeah. Body muscles nini?
Hivi jinsi nilivyo mimi mwanaume. Level ya nne ni kisaikolojia, wewe unajiona namna gani? Level ya tano ni kijamii, jamii inakuona namna gani?
Okay.
Kwa hiyo unatakiwa uwe mwanaume kiroho, mwanaume kinasaba, mwanaume kifikra, mwanaume kimuonekano, mwanaume kijamii. Kweli yule jamaa bwana ni mwanaume. Kweli hapa tuna nani?
Tuna mwanaume
Tuna mwanaume. Ah, yule jamaa bwana yule ni jike lile linalishwa na nani bwana yule?
na mke wake.
Sikaoa kwa sababu ya nani?
Sababu ameona pale kuna mazingira mazuri ya mtoni.
Kuna mazingira mazuri. Kwa hiyo kama wanaume kwa kweli mnawasii, mwanaume halisi hawezi kuoa mwanamke sababu ya fedha.
Okay.
Mwanaume halisi atamuoa mwanamke labda ana uwezo wa kutengeneza fedha, kwamba nikimpa mwanamke huyu shilingi 10,000 ataizalisha, shilingi 10,000 ataniletea 50. Lakini sio kwamba huyu mwanamke ana gari 3 na nyumba 5 nikamuoe.
Nikaboe pale ndio nabadilisha TV channel.
Wewe umeolewa, atakayekuwa na sauti itakuwa ni nani? Atakuwa ndiye nani? Na ndio maana vijana wengi kwa kweli wameolewa na wale wakina mama, wanakuwa hawana msemi. Yule mwanamke anakuwa amemmiliki yule mwanaume, yule mwanaume anakuwa hapumui, hana uhuru wa kufanya mambo kama anavyotaka. Kutwa nzima anakuwa amewekwa kwenye kwapa.
Kama kipima joto. Sasa daktari, kuna swali ambalo nimesogezewa na huyu mtazamaji wetu ambaye angependa ulijibu kwamba kuna mahusiano ambayo baadhi ya watu wanaamini kwamba kuna mwanaume au mwanamke ukiwa naye kwenye mahusiano kuna vitu unaona vinabadilika kwako. Labda wanasema kwa lugha nyepesi, wanasema sio mtu sahihi, kwa maana kwamba mtaani wanasema kwamba sio kila mwanamke au sio kila mwanaume wa kushiriki naye. Ushaona? Sasa je, unaweza ukawa kwenye mahusiano na huyo mtu ambaye unaona kuna vitu vinastaki, lakini ukienda unatazamia kuingia naye kwenye ndoa, kwa sababu huyu anasema anatarajia kuingia naye kwenye ndoa. Sasa je, akiingia naye kwenye ndoa baraka ataziona au ndo atazidi kupotea?
Unachokizungumza ni maandiko, sio kitu kigeni, hata kibiblia kipo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6, Mungu anasema kwamba msiende mkawaoa hao, mtakapowaoa, anaanza kusema kwamba 1, 2, 3 vitatokea. Vile vile kwenye kitabu cha Joshua sura ya 23 kuanzia mstari wa 9 mpaka kwenye 13 hivi, Mungu anakataza watu wake kuoa aina ya watu fulani. Sasa mtakapowaoa hao, maono yenu yatapotea, watu hao watakuwa ni mijeredi maishani mwenu, na watu hao watawafunga kamba, hamtasonga mbele. Kwa hiyo ni kweli kwamba kuna baadhi ya watu ambao ukiwaoa au ukiolewa nao, maisha yako yatachukua mtazamo mwingine ambao ni hasi, tofauti na vile yalivyokuwa. Na ndiyo maana kipindi cha uchumba, uchumba sio ndoa. Uchumba ni kipindi cha kupimana, ni kipindi cha uchunguzi, ni kipindi cha maandalizi. Je, huyu mtu ambaye nimemchumbia, hii safari tutaiweza? Ukiona kwenye uchumba kuna malumbano mengi, ukiona kwenye uchumba kuna sintofahamu, ukiona kwenye uchumba, kabla ya uchumba mambo yalikuwa unakwenda vizuri, ulikuwa unahusiana na watu vizuri, maisha yako yalikuwa yanachanua.
Yanachanua,
Sasa umeingia kwenye uchumba, kila kitu kinaanza kupinduka. Huyu mtu ambaye uko kwenye uchumba hajakuongezea kitu chochote kile kiakili, hajakuongezea kitu chochote kile kimtazamo, hajakuongezea kitu chochote kile kimaisha. Hiyo ni dalili ya kwamba mtu huyu utakapoingia naye kwenye ndoa, mambo hayatakuwa vizuri. Kiuhalisia, mambo mabaya hayaanzii kwenye ndoa. Mambo mabaya huwa yanaanza kipindi cha uchumba, kipindi cha mahusiano, lakini watu wanakuwaga wamesinzia. Watu wanadhani kwamba atakapomwoa huyu, tukifika kule atabadilika.
mambo yatabadilika.
Labda hapa sababu tu ya uchumba, huyu mwanaume nikimwoa nitambadilisha kwa sababu mimi ni muombaji, mimi ni mlokole, yeye kwa sababu sio mlokole, tukioana nitambadilisha. Ndoa si uwanja wa uinjilisti. Mtu ambaye ni kobe kabla hujamuoa, ndoa haitamfanya awe ni mamba.
Mamba, okay.
Kobe ni kobe. Kwa hiyo mtu ambaye unamuona ni mzigo kabla hujamuoa, usidhani kwamba ukimuoa utamfanya kwamba abadilike awe ni kitu kingine.
Kwa hiyo tafadhali, huhitaji ndoto kujua kwamba yule mtu ambaye umemchumbia au umechumbiwa naye sio mtu sahihi. Uhitaji malaika akutokee. Wewe tu angalia katika ule uchumba wenu, je, kuna amani? Je, kuna maendeleo? Je, kuna umoja? Je, mnafurahiana? Ukiona kwamba kuna maumivu, ukiona kwamba kuna uoga na wasiwasi, ukiona kwamba kuna aina fulani ya kudumaa, kuna aina fulani ya kuzilana, kuna aina fulani ambayo moyoni mwako haiko sawa, huyo mtu mbwage mapema kabisa, asubuhi na mapema.
Haipo sawa. Mapema sana. Asubuhi. Kweupe. Daktari, nikushukuru kwa siku hii ya leo, umetupa madini ya kutosha. Nadhani hata mpenzi mtazamaji wangu utakuwa umeelimika kwa siku ya leo. Hii ni Love Court, sehemu pekee ambayo leo tumezungumzia baraka ndani ya ndoa. Kila Eva ana Adamu wake na kila Adamu ana Eva wake. This is Love Court. This is Chuma Junior, Chuma JR. Adamu wa mtu, ninakuaga bye bye.